Wapendwa wanafamilia ya Mungu, karibuni tutafakari pamoja masomo ya Dominika ya 29 ya mwaka C wa Kanisa. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 8. Yesu aliwaambia mfano ya kwamba imempasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mwaminifu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Neno la Bwana. Wapendwa, katika masomo yetu ya Dominika hii ya 29 ya mwaka C wa Kanisa, tunasisitizwa juu ya kusali, kusali bila kuchoka. Sala katika maisha ya Kikristo ni ya muhimu sana. Wapendwa, katika masomo yetu ya Dominika hii ya 29 ya mwaka C wa Kanisa, tunasisitizwa juu ya kusali, kusali bila kuchoka. Sala katika maisha ya Kikristo ni muhimu sana. Iwe ni wakati wa mafanikio au wakati tunapopitia magumu fulani maishani mwetu. Sala ni kuinua mioyo yetu kwa Mungu na kuongea naye. Hivyo tunaposali tunamwabudu Mungu, tunamshukuru Mungu, tunaomba neema na baraka kwa ajili yetu na ya wenzetu, na tunaomba msamaha. Wapendwa, katika somo la kwanza tunapata habari za vita kati ya Waamaleki na Waisraeli. Waisraeli wanapoendelea na safari kuelekea nchi ya ahadi, wanakutana na vipingamizi, wanakutana na maadui, na Musa anamuomba Mungu kwa kuinua mikono yake juu. Na kila anaponyoosha Waisraeli walishinda, na kila alipoishusha Waamaleki walishinda. Na alipochoka na kuishusha mikono chini kwa sababu ya kuwa mizito, Haruni na Huri wanaitegemeza mikono ya Musa ikathibitika hadi waliposhinda vita hiyo. Wapendwa, katika kusali kuna wakati tunapata ugumu na kuchoka. Ni lazima kutafuta mbinu mbadala ili tuweze kuepuka kukata tamaa na kudumu katika kusali. Kuna namna tatu za kusali. Unaweza ukasali kwa sauti au kwa fikara au kwa taalimu. Sala ya sauti ni pale unaposali pekee au katika kikundi kwa kutamka maneno yanayosikika. Na sala ya fikara ni sala asalio mtu peke yake au akiwa na wengine kimya kimya akimuwaza Mungu. Na sala ya taamuli ni sala ambayo unamtazama Mwenyezi Mungu tu kwa upendo mkubwa moyoni, mfano kumwabudu Yesu wa Ekaristi. Hivyo unapopata ukavu wa kiroho kwa namna fulani, hebu jaribu kubadili namna nyingine ya kusali. Naamini utabaki motomoto katika maisha yako ya sala. Wapendwa, katika somo la Injili, Kristo anatufundisha kusali bila kuchoka. Tunamuona mwanamke mjane ambaye hakuchoka kumwendea kadhi aliyekuwa hamchi Mungu wala hakujali watu.
Lakini kwa kuwa mjane yule hakuchoka kudai haki yake, alimpatia haki yake ili asiendelee kumchosha kwa kumjia mara kwa mara. Kristo anatusihi kumwomba Mungu siku zote, maana yeye ni mvumilivu, hachoki kumsikiliza kila amwombaye. Kuna monsinyori mmoja katika kipindi cha uhai wake aliwahi kusema, Mkristo asiyesali ni hatari kuliko mpagani. Tumwombe Mungu kwa msaada wa neema yake, tusali bila kuchoka, na kama ulikuwa hausali basi anza leo. Tumsifu Yesu Kristo. Umetafakari pamoja nami Frateri Johannes Kambadu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ninayehudumu katika seminari ndogo ya Visiga.